Karibuni watazamaji wa Azam FC TV katika kipindi hiki maalum kwa ajili ya timu bora ya soka Tanzania, Azam FC. Na wiki hii tunaendelea na mfululizo wa marudio ya matukio muhimu yaliyojitokeza kwa timu hii msimu wa 2014-15 ndani na nje ya uwanja.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
Na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku hakuna.
Oh, jihudumie, jihudumie,
Tunatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
oh, Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Baada ya kumaliza maandalizi ya ligi, timu ilirejea nyumbani na kwenda kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi. Na baada ya michuano ya Mapinduzi, Azam FC ikarudi nyumbani, huku kiungo Frank Domayo aliweza kurejea uwanjani mzima kwa 100%. Presenter wetu Aishi Salum Manula kwa nyakati tofauti anafanya mahojiano na mashabiki pamoja na wachezaji.
Asubuhi na mapema hii kuna mshabiki wa Azam FC kutoka hapa Kahama amewasili asubuhi sana akitaka kumuona John Bocco Adebayor. Tungependa kuelewa kwa nini asubuhi na mapema kabla ya sisi kuondoka kuelekea Uganda uko mahali hapa.
Vitu vingi ambavyo vinivutia. Kwanza gari lenyewe linavutia. Nikatamani waone watu waliomo ndani. Lakini tofauti na hilo, kuna mchezaji ambaye namkubali sana. Anaitwa Bocco AK Adebayor. Ni striker moja ambaye namkubali mno kwa Tanzania hii. Yaani katika wachezaji ambao mimi nawakubali ni yeye na Amiri Kiemba.
Watazamaji wa Azam FC TV wangependa kuelewa kwa nini umependa kushabikia Azam FC?
Sababu kubwa ni kwamba hii timu imekuja kuleta revolution ya mpira Tanzania. Ni timu ambayo Watanzania wengi ambao wanapenda mpira, sio ushabiki wa Simba na Yanga. Ni timu ambayo lazima waipende. Kwa timu kama hii hapa, sawa, ni timu ambayo sawa, Watanzania wengi wana hope. Wana hope kwamba Tunakoenda sasa tunaweza tukawa na timu kama TP Mazembe, unaona sasa tukapata timu ambayo inaweza ikafanya vizuri kwenye kombe la Afrika, makombe ya Afrika. Kwa hiyo ni swala ambalo limenifurahisha sana.
Ulituambia kwamba unamkubali sana John Bocco Adebayo na Amri Kiemba. Sasa tumekuletea Amri Kiemba hapa, ungependa umueleze kitu gani?
Kwanza namkubali sana.
Au ungependa umueleze kitu gani?
Cha kuweza kumweleza ni kwamba aendelee na bidii ile, na ni mchezaji ambaye sawa, kwa uelewa wangu mdogo wa mpira hafai kuwa Tanzania. Ni mchezaji ambaye sawa, kwa uwezo alionao inawezekana hajijui au nchi zetu hizi hazimjui. Huyu mchezaji sawa, anatakiwa awe kwenye vikosi vikubwa, kwa sababu ukimwona anapocheza ni kama Alex Song. Ni mchezaji mwenye akili nyingi, mchezaji ambaye anapokea mpira, anaugawa kwa kiwango cha kimataifa. Huu ni professional player, ila hajijui. Kwa hiyo mimi ninachoweza kumshauri sawa, abadilishe mtazamo wake wa mpira, afikirie siku moja sawa, yeye amiliki Azam. Ina maana atamilikaje? Atoe mawazo ya Kitanzania, afikirie mpira wa mbele. Ni mchezaji mzuri mno.
Kwa sababu umemuona Amri Kiemba, tungetaka mawili matatu kutoka kwa Kiemba akueleze wewe kama mshabiki wake ambaye umemkubali na umempa usia maneno mawili matatu ili aweze kufanya. Yeye Amri Kiemba, ungependa umueleze nini shabiki wako namba moja?
Mimi namshukuru kwa ushauri wake alionipa, na siku zote mimi nimekuwa nikiangalia mbele, nadhani muda tu hujafika.
Sasa kama tunavyoona hapa John Bocco naye amewasili. Baada ya kuwasili wamekutana John Bocco na mshabiki wake. Labda na John Bocco naye ungependa umueleze kitu gani?
Na siko mbali na ushauri ambao nimeutoa kwa Kiemba, kwa kiwango alichonacho. Ni wachezaji ambao tunategemea tuwe na professional player, kwamba tuwasikie wanacheza kama akina Lukaku, kwa sababu ni kiwango ni kile kile. Kwa hiyo ningemshauri abadilishe na yeye kama nilivyosema Kiemba, afikirie kwamba mpira umjengee orofa kama hii.
Tungependa kusikia maneno mawili matatu kutoka kwa captain wetu John Bocco Adebayo kama captain wa timu, na pia angeweza kumwambia maneno mawili matatu shabiki wake.
Mimi naweza nikasema nimefurahi kuona na naamini Azamu wote kwa pamoja tumefurahi kuona, naamini kwa sababu na sio mimi tu nanipenda bali ni timu nzima. Tunashukuru kwa ushauri wako. Mungu akipenda tutarudi tena, tukipita tutakuona, tutapita.
Ni ofisi yangu iko pale.
Nikiwa na shabiki kutoka Kahama wa Azam FC, tungesema asante na shukrani na tunakutakia mafanikio mema hapa Kahama, na sisi tunaelekea safari yetu kuelekea Uganda. Tungependa zaidi kama tutarejea, tungekuona, ili tukusalimie, tukwambie kwamba tunaelekea Dar es Salaam kupambana na kuendelea na ligi. Wapenzi watazamaji wa Azam FC TV, leo hii mko na mimi mtangazaji wenu Aishi Salum Manula katika kipindi hichi cha leo. Leo namleta kwenu Said Moradi, mchezaji wa Azam FC. Watu wengi walikuwa wanatuma comment zao, wanataka wamuone Said Moradi mtoto wa Ilala, ili wajue mengi kutoka kwao, maana wanamuona Santa Beki akiwa timu ya taifa anazima, kipindi kile akiwa Ashanti, akiwa Kagera Sugar. Kwa hiyo watu wengi wanajaribu, walikuwa wanaona kina Erasto kina nani, lakini walikuwa pia wanapenda kumuona Said Moradi, wapate mawili matatu kutoka kwa Mwarabu huyu. Said Moradi, yapi magumu uliopitia?
Changamoto nyingi sana kwa sababu mchezo wa mpira nilikuwa ni mchezo wa uvumilivu. Kuna mambo mengi sana. Ushaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezo wa mpira utakuwa uvumilivu, mambo mengi, kuna mitihani ya kila aina. Kwa hiyo unatakiwa uvumiliane nayo kama binadamu na kama mchezaji.
Kama sasa tunaona Azam FC wamenunua wachezaji wa kigeni ili kuongeza chachu katika timu yao waweze kufanya vizuri zaidi kwa mashindano ya kimataifa. Unazungumziaje nafasi yako katika klabu ya Azam FC kwa hivi sasa, ukichukulia kwamba wao hayuko katika timu pale, kuna anazima na Agrey Morris, pia kuna Mantika yuko nje na wewe, hivi unazungumziaje nafasi yako katika klabu ya Azam FC?
Kwenye timu haiwezekani ikawa uko wewe tu.
Natakiwa aje na wenzio. Ndio maana kwamba haya ni maisha ya mpira, kila mtu anakuja.
Yeah.
Kwa maana ni changamoto nzuri kwangu mimi na kwa wengine. Kwa hiyo tutajitahidi kila uwezekano, tutasaidiana kidogo kwenye nafasi yetu. Kwa maana cha msingi ni kuongeza juhudi na bidii nije kukava kwenye nafasi yangu, na nitaonesha vitu vingi sana, kwa sababu sasa nimekuja kivingine. Zamani nilikuja nimepiga viduku, sasa nimekuja kivingine na zazuu, umeona? Na umeona ninavyo shine.
Yeah.
Hapo tuilala miaka yote tuna shine sisi. Umeona hata ndugu yangu mwenyewe, ndugu zangu wenyewe na ndugu zangu waliokuwepo wasanii wa nini wote wanatokea present Ilala. Umeona? Kwa hiyo lazima Ilala tuipresent vizuri sana.
Katika Tanzania kila mchezaji ambaye mwenye uwezo wa hali ya juu angependea kuchezea timu ya taifa, na ili ucheze timu ya taifa lazima ucheze katika klabu yako. Hivi unazungumziaje nafasi yako katika timu ya taifa?
Nafasi yangu timu ya taifa ni uamuzi wa kocha mwenyewe. Kwa sababu unaweza kana ukawa timu ya klabu uchezi, timu ya taifa kocha akamkuchezesha kwa sababu tayari ishaingia kwenye linki yake. Ndio maana kaambiwa kila kocha anakuja na mfumo wake.
Wapenzi watazamaji wa Azam TV FC wangependa kujua hizo tattoo hizo zichora, na pia kama ikiwezekana ungewatolea shati ili waone tattoo zilizochora.
Tattoo hizi hapa hizi thamani yake kali sana. Yani hapa kuanzia 200,000 kuendelea. Haya ni mambo ya kisasa tu yapo tu duniani kote.
Ilikuwa kama ni utani fulani uliokuwepo, nilikuwa nasikia wana Himid Mao Mkami akisema kwamba wenzako wanatafuta watoto, wewe unatafuta ngedere. Hivi unazungumziaje wewe kama wewe kwa kuamua kufuga ngedere na jinsi ngedere unavyomchuni ili awe katika mazingira mazuri aweze kuishi vizuri, unazungumziaje? Maana na siasa hizi unafuga ngedere bwana Moradi.
Kifupi napenda sana mifugo, nisingedele na mbwa, na njiwa, na kuku, na bata. Vile vitu hata duniani wenyewe wazungu wanakuwa lazima wavifuge. Kwa hiyo chachi kubwa sana kwa ngedere kumfuga mimi ni kwangu mimi ni vizuri, kwa sababu namgaramia kwa kila siku ile pale naweza kagharimu hata shilingi 30,000. Kwa sababu anakula asubuhi, mchana, jioni.
Kwa ufupi zaidi tungependa kujua nani zaidi ambaye alikuwa anakuvutia katika soka mpaka ukaingia katika soka, na pia nani alikuwa msaada mkubwa kwako kipindi hicho katika soka ambaye alikuwa anakuinua ili ufanye vizuri na mpaka leo hii hapo umefika.
Na wachezaji wenzangu nilikuwa nimecheza nao, kwa sababu nimepata bahati kucheza na Vita Costa, nimepata bahati kucheza na Joseph Kaniki, nimepata bahati kucheza na Salum Swedi. Kwa hiyo changamoto kubwa sana, kwa sababu wale ndio masantabeki walikuwa wameshika kwenye Tanzania. Kwa hiyo hadi sasa hivi hawapo, kwa hiyo wametuachia sisi na sisi tutakuja kuwaachia watu. Wao ndio wamenipa kigezo kikubwa sana mpaka nilipofikia hapa.
Kwa mfano leo hii tukisema kwamba bwana Said Moradi ushike nafasi ya malinzi pale, hivi kitu gani ungeweza kubadilisha katika soka letu la Kitanzania?
Kwa sababu mpira unapoanzia ni chini, mpira huanzii juu.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa vijana wetu wanaokuja tuwekee mazingira yaliyokuwa mazuri tofauti na mazingira yetu sisi tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo unatakiwa hawa wa chini hawa ndio tuwekee mazingira yaliyokuwa mazuri, na tukiwekea mazingira mazuri najua mpira wetu utakuwa mzuri na tutasogea mbele hata timu yetu ya taifa, hata timu za vilabu.
Kitu ambacho anachojaribu kusema Moradi ni kwamba kama yeye angekuwa malinzi angeamua kudumisha au kuanzisha zile academy nchini kwetu, ziwe academy nyingi ili watu wawe wanajifunza mpira kuanzia chini. Watazamaji wa Azam FC TV walikuwa wakiangalia vipindi vya nyuma, walikuwa wanaona baadhi ya vituko, vichekesho, kama Erasto Nyoni akiwa anafanya staili ya Kingwendu. Najua wewe vitu hivyo huna sana na vitu vyako mara nyingi unafanya ukiwa uwanjani. Labda leo hii ningependa kumwomba Erasto Nyoni aje hapa. Kuna ile style yenu ya Igwe. Okay, tukipenda tuione hapa wewe na Erasto Nyoni ukionyesha vile vitu vyenu mkiwa uwanjani.
Bwana hisi bwana, what is this my friend? Unataka?
Igwe, ile style yenu ya Igwe.
Habari yako kwanza la Sonyoni.
Ah, salama kabisa mwanangu. Kama kawaida.
Mambo vipi? Kama kawaida vipi?
Kilo safi.
Kama kawaida. Wanasemaje kitaa?
Baridi barafu.
Au sio? Naona sana.
Naam. Eh.
Naona kidogo nataka kidogo tutoe show.
Okay. Show aina gani?
Show yetu ile ya Igwe.
Ah, haina mbaya.
Ile show yetu ya na Dida, ndio lazima tutoe show yetu.
Baridi barafu. Haina mbaya.
Igwe.
Igwe. Ah, fresh.
Hiyo ni kitu tu kidogo ambacho wameweza kutuonyesha, lakini Said Moradi ana vitu vingi sana huwa anafanya akiwa uwanjani. Na siku mkitaka mumfaidi Bwana Moradi akifunga goli nadhani mtamfaidi sana akiwa uwanjani. Bwana Moradi, kitu kingine cha kuongezea, wapenzi watazamaji wa Azam FC wangependa kujua kitu kutoka kwako. Hivi msanii gani unampenda Tanzania?
Mimi msanii ninampenda kwa sasa hivi kwa sababu pende kitu kinachokuwa kizuri.
Yeah.
Mimi bwana nampenda sana Platinum, Nyama, Wasafi, Ozala.
Now show me how they do. Gololo, ah, gololo, ah, gololo, ta, gololo, sa, gololo, ah.
Ngololo ai basho. Watanzania wengi sana wanashindwa kuelewa asili yako ni nini? Maana kuna baadhi ya Watanzania wanajua wewe ni Mzanzibari, lakini wanashangazwa sana kukuona katika challenge unachezea Tanzania bara.
Wazazi wanapokuwa wanapotoka nyumbani wanapokuja sehemu nyingine, na sisi wengine tunakuwa tunazaliwa sehemu hapokuja. Kwa maana hiyo nakopo kurudi nyumbani kucheza nakopo ngumu. Kwa sababu mimi nimezaliwa Dar, sijazaliwa Zanzibar. Sema wazazi wangu wametokea Pemba, ndio sababu ya hivyo. Lakini kama laiti mzazi wangu ningekuwa nimezaliwa Zanzibar, ningekuwa nikichezea timu ya taifa ya Zanzibar. Lakini kwa sababu nimezaliwa Dar na wazazi wote wametoka Pemba muda mrefu mkuja Dar, kabisa hata niwepo nichezee timu ya taifa ya Dar es Salaam.
Kwenye timu wewe ndo Mwarabu peke yako, alafu ukiangalia Terminator bosi wetu ndo jina ndo lile lile. Kwa hiyo hapo kidogo unazungumzaje nafasi hiyo, jina lako kufanana na mheshimiwa wa timu yetu, inakuwaje? Unazungumzaje swala hilo?
Yaani bahati kubwa sana. Umeona, hiyo ni bahati kubwa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huyu anaongoza timu ni Saidi na mimi naitwa Said Hussein Moradi.
Wapenzi watazamaji wa Azam FC TV, naona leo hii tumefikia tamati. Ni mimi mtangazaji wenu Aishi Salum Manula, nilikuwa na Moradi. Watazamaji wa Azam FC TV, kwa leo tungependa tuishie hapo, tukutane katika kipindi kingine cha Azam FC TV.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tunatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule, napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Ni hayo tuliyokuandalia wiki hii. Wiki ijayo tutapata mengi kuhusu matukio ya Azam FC msimu wa 2014-15 ikiwa safari ya maandalizi kule Lubumbashi.
Nani yule? Yuko wapi? Hapa ni hapa anaenda hapa. Oh, akamatwe kama hivi.
Hapa ndo kliniki, au sio? Ndo dawa kama unavyoona na kila kitu. Kama mchezaji akiumia uwanjani kwanza kule, kama ameumia uwanjani unampeleka pale juu. Akishampeleka pale juu, kama ndo inaonekana tatizo labda la kuendelea, ndo anakuja huku. Ukifika hapa kwanza unapewa kitanda, au sio? Unapewa vitu fulani ambavyo ni sijui mataulo ambayo yana moto. Kabla hujaanza kutibiwa lazima mwili uwe, ile eneo ambalo limepata injury lazima liwe lina moto.
Moya hii iko deux sortes. Kuko wataizi kukutia inatetemesha maungo. Voilà, je mankamba mnaona na huko.
Hii ni kazi yake ni nini? Kuvuta.
Ah.
Kuvuta.
Voilà. Tunaona wakitia iko na nani inaanza kupenkesha. Donc ni interference.
Yeah.
Hein? En même temps itatumikisha na ultrason kama ile iko pale.
Kama ile pale ya kwanza.
Kisha ile matraitement kunakuwa hii ni ya
Ice.
ice. Sasa inakuwa spray eh? Donc ya kutosha mpepo. Bakisha kuhakisha na hapa hivi voilà, baridi kabisa.
Barafu.
Echo machine.
Ecography. Okay. Ili unalipiga mguuni. Unaona jinsi lilivyo mpaka kwenye paja.
Inakugongesha masaji lenyewe. Huku
Kazi yake linakuwa linakaza afu linaachia.
naachia masaji.
Linakaza.